Ndugu zangu Waislamu, maudhuu na anwani ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: Millatul Islam hiya alwahidatu allati tamtazu baina almilal, mila au dini yetu ya Uislamu ndiyo mila pekee iliyokuwa bora kuliko mila nyingine. Wewe Muislamu kama Muislamu, elewa sote tuna makabila yetu na tuna mila zetu, lakini mila ambayo iko radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mila ya dini yako ya Uislamu. Hiyo ndiyo mila au dini pekee ambayo mila inayokubalika kuliko mila nyingine zote za makabila yote, lakini ndio dini pekee inayokubalika kuliko dini zote za ulimwengu mzima, kwa ushahidi wa nukuu ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliyoisoma pale Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya Qur'an, inna dina inda Allahi lislam, hakika mfumo wa maisha, mila bora, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni mila ya Kiislamu, mfumo wa maisha wa Kiislamu, dini ya Kiislamu. Endapo utakuwa una mila yako, endapo utakuwa una dini, una mfumo wa maisha unaojua wewe, lakini inna dina inda Allahi lislam, hakika mfumo wa maisha na mila inayokubalika na dini iliyokuwa madhubuti bora inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu, mfumo wa maisha wa Uislamu, mila ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man yabtaghi ghaira alislami dina, na yeyote ambaye atafuata mila nyingine au utaratibu wa maisha mwingine kinyume na utaratibu na mila na dini ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, huyo atambue kabisa kwa mila yake atakayoifuata, iwe mila ya Kingoni, iwe mila ya Kihehe, iwe ya Kinyakyusa, iwe ya Kizaramo, iwe ya Kidigo, iwe ya Kizigua, ya Kirangi, mila hiyo haikubaliki. Iwe dini yoyote utakayoifuata ambayo haipo katika utaratibu wa dini ya Kiislamu, mila ya Kiislamu, falan yuqbala minhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema kwamba mtu huyo na hiyo mila yake anayoitumia kuishi nayo, mfumo huo wa maisha anaokwenda nao, dini hiyo anayokwenda nayo, kinyume na zile mila, dini, utaratibu wa maisha wa Kiislamu, hatokubaliwa. Lakini baya zaidi, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye mtu huyo siku ya Kiyama, siku ya mwisho, siku ya kumalizika maisha ya duniani, huyo atakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara kwa sababu ya kuacha kuishi ndani ya mfumo na mila, utaratibu wa dini ya Kiislamu, akakumbatia mila za dini yake, mila za kabila lake, utaratibu wa maisha ambao Mwenyezi Mungu haukubali, dini ambayo Mwenyezi Mungu haikubali, kinyume na dini, utaratibu wa maisha au mila ya Kiislamu, wewe utakuwa siku ya mwisho minal khasirin, ni katika watu waliofeli, failures. Huna jambo wewe. Malaka fil akhirah min nasib, wewe siku ya mwisho utakuwa huna jambo. Millatul Islam hiya alwahidatu allati tamtazu baina almilal, mila ya Uislamu, utaratibu na mfumo wa maisha ya Uislamu Na dini ya Kiislamu ndiyo mfumo na mila ambayo inakubalika kwa Mwenyezi Mungu kuliko taratibu na mila zingine ambazo leo watu wengi wamezishika. Ukiambiwa hiki mwiko, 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 hii mwiko, mwiko, angalia mwiko huu wa pilau, mwiko wa biriani, mwiko wa ugali, mwiko wa mboga. Mwiko huu unaendana na mfumo wa dini ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tuishi katika mfumo bora wa maisha aliyotuletea Mwenyezi Mungu kupitia nabiyuna, mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ili tuweze kuwa minal muflihin, watu wenye kufaulu. Tuna kila aina ya sababu. Ndugu zangu, dini yetu ya Uislamu, maisha yetu, kazi zetu, tutangulize dini kwanza. Nini anasema Mwenyezi Mungu? Nini anasema Mtume Muhammad? Na hata tulipoambiwa ndani ya Qur'ani kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote, katika mila ya Mwenyezi Mungu nyote, katika mfumo wa maisha wa Mwenyezi Mungu nyote, wala tafaraku, wala msifarikiane. Mwenyezi Mungu analeta solution kwa kusema mkitatizana katika jambo, fa intanazatum fi shay'in, ikiwa mtateta, mtatatizana katika mambo hayana ufumbuzi kati yenu nyinyi, basi farudduhu ila Allah, rejesheni jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu, mtalipatia jibu na jawabu lake, na kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuishi maisha, turithishe vizazi vyetu, watoto wetu, wajukuu zetu, mabinti zetu, watoto tunaowalea, tuwarithishe mfumo bora wa maisha ya Uislamu. Hata leo mtu ikitokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhitari, ikafika mahala kunatakiwa kugawiwe mirathi, basi muangalie mirathi ambayo ipo katika mfumo wa dini ya Kiislamu. Ikifika mahala mnataka mume umpate mwenzako mke, au mke umpate mwenzako mume, mnatakiwa mtazame utaratibu wa namna gani dini ya Kiislamu inavyotufundisha watu waoane ili wahalalishe ndoa yao, na si kuchukuana tu kama mbuzi au kama wanyama au kama kondoo au kama kuku na bata. Huu sio utaratibu wa dini ya Kiislamu, au kwenda tu kama taratibu zingine za dini zingine. Na hata inapofika mahala mke na mume mnataka kuachana, papo mahala maalumu ambapo kwa sababu ndoa ni mkataba wa kuishi kwa wema, na ikitokea dharura au sababu ya kuachana inakuwa ni kwa hisani. Ndoa si ugomvi, talaka si ugomvi. Hivyo basi ikifika mahala, dini yetu nzuri ya Uislamu imetufundisha hata watu watakapoana wakataka kuachana kwa sababu za msingi, ruksa. Talaka ni kivunja mkataba, ndoa mkataba, talaka kivunja mkataba. Lakini fateni utaratibu ule ule ambao umekupatisheni nyinyi mkawa mke na mume. Utaratibu wa talaka si kwenda mahakamani. Ndoa yoyote inayovunjwa mahakamani, ndoa haikuvunjikwa, itakuwa bado ndoa iko sahihi. Na mwanamke yeyote atakayeolewa kwa talaka ya mahakamani, basi ajue kwamba anazini, mume ni ule wa mwanzo. Inna dina inda Allah alislam, hakika dini bora, mfumo wa maisha bora mbele ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ni dini ya Kiislamu. Mirathi igaiwe mke anapokufa au mume anapokufa, kacha mke na watoto na wazazi, anatakiwa zile mali zigawanywe katika utaratibu wa dini ya Kiislamu, kwa sababu nyinyi ni Waislamu, ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndoa yenu imefungishwa kwa kitabu na sunna, Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini sheria iliyotumika sio sheria ya mahakama, bali ni sheria ya dini ya Kiislamu. Millatul Islam hiya alwahidatu allati tamtazu baina almilal. Utaratibu, mfumo wa maisha, mila ya Kiislamu ndio mila pekee kulikoni mila zingine zozote. Huu ndio mfumo na ni utaratibu wa maisha unaokubalika. Turithishe vizazi vyetu dini zetu, tuwarithishe watoto wetu huu Uislamu, tuwarithishe wake zetu huu Uislamu, Uislamu ambao Nabii Yakub alipofikiwa na sakaratul maut aliwaambia vijana wake baada ya Mwenyezi Mungu aliposema am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi, pindi Nabii Yakubu alipoambia watoto wake, aliwaambia maneno gani? Ma taabuduna min ba'di, mtaabudu kitu gani? Jambo gani mtaabudu? Dini gani? Mila gani mtaabudu baada ya kifo changu? Mimi na wewe leo mtu akijiona tayari yuko kule amepata kidogo kauli ya kusema, anaanza kuashiria shamba langu lile heka 100 mpeni fulani, na ile kosta yangu inayofanya ruti kwenda sehemu kadhaa pewe fulani, lakini nyumba zangu. Hafikirii kwamba hawa anaoacha, je, ni watu ambao wameshika barabara Uislamu? Nabii Yakub aliwaambia watoto wake pindi alipoona ishara za kifo, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini? Leo mpo na mimi niko hai, tunaabudu. Je, mtanigeuka? Imetokea nimekufa, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada ya kifo changu? Jibu gani walimwambia Yakubu watoto wake kumwambia Yakubu? Walimwambia naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Hilo halihitaji jibu baba yetu. Sisi ni mwendelezo ule ule, mpango mzima sisi ni Uislamu tu. Tutamwabudu, naabudu ilahaka. Sisi tutasimama kuonyesha msimamo wetu wa dhati kumwabudu Mola wako wewe Yakubu baba yetu, wa ilaha abaika, na Mola huyo huyo ndio Mola wa baba zako, wazazi wako, Ibrahima, Nabii Ibrahim, wa Ismail na mwanake Ismail, wa Ishaqa na mwanake Ishaqa, ilahan wahida, Mola ni mmoja tu asiyekuwa na mshirika wala pacha. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake tumesarenda, tumekuwa Waislamu safi. Jiulize ndugu Muislamu, mimi na wewe, wangapi leo wametangulia akhera, wameacha fitna za mali duniani? Wangapi leo walikuwa wakiabudu swala tano mpaka wakisimama tahajudi, leo mali zao zimerithishwa kiholela kabisa katika mahakama za kitaghuti. Waman yahkum bima anzala waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Na yoyote yule mwenye kuhukumu asiyehukumu kupitia kile kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao wenye kufanya hivyo watakuwa ni wenye kukengeuka, makafiri. Aya imekuja sehemu mbalimbali, mushrikuna wa halumajarra. Ndugu zangu, tuna kila aina ya sababu hiki kizazi kiwe kizazi cha Kiislamu, kizazi ambacho ni wafuasi wa Mtume Muhammad, kizazi cha kumwelewa, kumwabudu na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia hutuba yangu, hivi karibuni punde nilifanya ziara mikoa ya jirani hapa Manyara. Tukapita sehemu moja wilaya ya Kiteto Umasaini, tukakuta pale Wamasai chungu mzima. Ilikuwa ni rihlatu dawia atafakudia, ni rihla ya kidawa, lakini Tukataka kujua hawa Wamasai wanaishi vipi. Tukahojiana maswali, wewe dini gani? Mimi Mkristo. Wewe mwingine mmoja katika wote walikuwepo Muislamu. Bwana, wewe una wake wangapi? Sasa mimi nina wake wawili. Mkristo dhehebu gani? Roman Catholic. Ah, Roma wana mke mmoja na wakiacha hawaruhusi kuoa tena, inakuwaje? Ambia ile Roma dini tu, lakini sisi tunadumisha iko mila. Mila yetu sisi Masai inaoa hata wake 200, hata wake kama uwezo unaruhusu hata 100, hata 50, hata 300, vile uwezo utakavyoruhusu. Sasa ni tofauti. Haya, vipi unaweza vipi hawa wake? Na anauliza swali anasema, kwani Muislamu inaoa mke ngapi? Ngambia Muislamu hicho wake wanne. Haya, unawawezaje? Kaambia kwa sababu ndio sheria na dini, lakini inatakiwa kwanza mtu awe mwadilifu. Wale anasema sisi bwana tunamiliki, tunaweza. Sisi Masai tunataka tupate watoto wengi. Sisi hatuangalii wale wake, lazima wewe uwaingilie mtu mmoja. Unafika kwenye nyumba ya mtu, ukiweka fimbo ile, basi anajua humu ndani kuna bwana kaingia. Wewe mwenye nyumba unakimbia nyumba yako, unaacha afanye anachokifanya pale. Mtoto akipatikanika ni wa kwako, sio wa yule aliyoingia. Angalieni mila hizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini tunaruhusu wale wenye marika tu, si kwa vijana. Ishara ule unaofanyika ni uzinifu, lakini watu hawa bado dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijawafikia. Mashehe tumejaa mijini, twagombania misikiti, vurugu, ghasia, kujifaharisha, huyu anajua kuliko yule, kukimbilia vyeo, madaraka. Lakini kuna ndugu zetu wanaishi mfumo ambao Mungu na mtume haukubali, na ni msiba. Leo wewe una wake wanne, alafu akija rafiki yako aweke fimbo kwenye nyumba, ruksa tu aingie afanye mapenzi na mkeo anachokifanya, alafu kama ukija pale unamwambia mama yoyo, lete ugali hapa. Anatoka na ule mgeni, mnakula pamoja, afu unaondoka unamwacha mgeni. Vipi hapo? Inna lillahi inna dina inda Allah alislam. Mfumo wa maisha, mila hizi, mila zingine za kipuuzi puuzi, lakini hawa hawajui. Nani atawafikishia kalima, neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hiki mnachokifanya sipo, sivyo. Hawa wanahitaji dawa, hawa wanahitaji ilmu, lakini hawana makosa, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu watu kwa makosa wanayoyafanya mpaka tuwapelekee mwalimu, tuwapelekee mjumbe, tuwapelekee mtume awafundishe hili la kheri lifanyeni, hili la shari liacheni. Na ndio asbabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaleta mitume, na baada ya mitume ni wanawazuoni sasa wafanye kazi ya dawa walioifanya mitume, kama walivyosema Mtume Muhammadin, alulama warathatul anbiya. Mashekhe, maimamu, viongozi wa dini, maustadhi, tutawanyike katika mgongo wa ardhi.
Matajiri, toeni mali zenu kwa ajili ya kuhakikisha dawa wale wenzetu huko sehemu mbalimbali. Au kwa Masai tu, sijakwambia Wagogo, sijakwambia wa Magati, hujaambiwa Wafyoni, hujaambiwa Wahehe, hujaambiwa Waburunge. Kila kabila lina mila. Haya makabila yatapaharishwa vipi na mila zao potofu hizi za kuruhusu uzinifu na kuoa wake zaidi, hata wakaja katika mila, utaratibu, dini nzuri ya Mwenyezi Mungu, wakaishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Tunalima kama mashehe, kama maimamu, kama maustadhi, kama matajiri mnaojilimbikizia watu kila kukicha, nyinyi mnafadhili upuuzi, mtakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hiyo mali yako itakuhukumu. Yauma alladhi la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali yako wewe haitokusaidia wala watoto wako, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa akatekeleza kila aina ya kheri. Watu hawana dini Uislamu. Hivi mnajua dunia leo binadamu wanaana binadamu wenzao, binadamu wanakula nyani. Wapo Wahadzabe, nendeni kwa Wahadzabe, hawana wanachochagua katika msitu na wanakula kile chama. Sikia majina yao, hata kama wakiongea wenyewe katika ukiangalia kwa TikTok, vitu vya ajabu. Wale wanatakiwa wafikishiwe kalima. Ikiwa masahaba wa Mtume Muhammad, Nabii Muhammad alitoa kikosi cha masahaba wakafika katika futuhati Islamia mpaka katika buldani Afrika, miji ya Afrika, kina Bilal ibn Rabaha na wengine wakatawanya dini. Leo mpaka Wakongo wana dini, walimjua Mungu na Mtume Muhammad. Tuna kila aina ya sababu. Matajiri, mtoe mali zenu sehemu hizo, zijengwe misikiti. Hawana sehemu ya kuabudia, na waulize kuna msikiti, wasema kuna nini? Sasa kuna kanisa iko moja, tunakwenda sema tukitaka tunakwenda, tukitaka tunakwenda. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim.